Vipi? Mbona kama mmeshikwa na butwa? Kuna shida?
Umejuaje kama naishi hapa?
Nimeelekezwa na mganga, japo nimepata tabu kidogo kufika hapa.
Na mbona tuliporudi kwa mganga tulimkuta mganga hayupo na wewe pia ukiwa haupo, na uliamua kuondoka bila kutuaga?
Alinipeleka makaburini na kunifanyia dawa kutokana na tatizo langu.
Na mbona kwa mara ya kwanza tulipokutana ulidai kwamba una shida ya kike, ila tulipofika kwa mganga ukadai kwamba shida yako sio ya kusikilizwa na kila mtu?
Ndiyo, nilikuwa na shida nyingine pia ukiachana na hiyo.
Kwa hiyo umekuja hapa nyumbani kwangu kwa ajili gani?
Nilitaka tu kuja kuwashukuru kwa msaada wenu, maana isingekuwa vyema kuondoka bila kuwashukuru. Asanteni sana.
Hii imekaaje?
Kumekucha.
Ah, pole sana. Sasa kuepusha usumbufu, itabidi nikupe funguo moja ubaki nayo kabisa.
Ni sawa pia, ila usijali.
Zumba. Huyu ni swaiba wangu anaitwa Saujati. Nitakuwepo naye hapa kwa siku chache hizi.
Nashukuru kufahamu.
Sasa sisi tunatoka, kuna sehemu tunaelekea baadaye basi.
Sawa.
Huyu kutakuwa na kitu. Mbona aliponiona ameshtuka? Natakiwa kufanya kitu mapema.
Femi, yule dada mmeanza kufahamiana lini?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani si nishakupa taarifa zake?
Ina maana yule dada ndio yule ambaye uliniambia pale?
Kwani unafahamiana naye?
Naomba unisikilize tena, uwe makini sana na yule dada, maana Abuja Abuja
Una shida gani?
Mimi hapo ninashindwa kuelewa. Yaani nimeanza tu kuzungumza nashangaa naanza kugumia.
Sawa. Ulikuwa unataka kusema nini?
Maana yangu yaani yule dada baba hapo kuna kitu kiko sawa, ila nitajua.
Hii hali itaendelea hivi mpaka lini? Na nini suluhisho lake? Ikiwa hospitali tayari tumeshakwenda, lakini mpaka sasa jibu hakuna.
Mume wangu, mbona unaongea kama unanilaumu? Wakati hili swala la mimi na wewe tunatakiwa kulitafutia ufumbuzi.
Ufumbuzi? Ufumbuzi upi unaozungumzia wewe? Na unavyosema kuwa ili jambo mimi na wewe tulitafutia ufumbuzi, nilivyokupeleka hospitali nilikuwa natafuta nini?
Sina maana hiyo, ila nilikuwa namaanisha tuangalie upande wa pili.
Unamaanisha nini?
Huenda hili swala likawa ni la Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa nawaza tutafute mtaalamu wa Kiswahili, huenda akajua jinsi ya kunisaidia.
Nimekusikia vizuri au ni mimi nawaza? Sasa nimeanza kuelewa. Kumbe watu wanavyosema kwamba walikuona makaburini, kumbe ni kweli eh? Na bila shaka unajua kila kitu kinachoendelea.
Kwa nini unasema hivyo? Yaani kwa sababu najua kinachoendelea ndo nikubali kuteseka kwa muda wote huo?
Sasa sikia, nakupa mwezi mmoja ili jambo uwe tayari umeshalitafutia ufumbuzi, la sivyo nakwenda kuongeza mke wa pili, maana siwezi kuishi maisha haya kwa upuuzi wako.
Hili ndilo kaburi ambalo walitaka kulitumia kama sehemu ya kukamilisha mpango wake.
Kwanza nikupongeze kwa kazi uliyoianza. Inaonekana kazi itakuwa rahisi sana.
Ugumu wa hii kazi unataka kuuleta wewe mwenyewe.
Kivipi?
Unakosa kuanza na kazi iliyokuleta, ila unaanza kuwa karibu na binadamu wakati una uwezo zaidi ya binadamu wa kawaida. Unahisi huyo binadamu atakusaidia nini?
Sikiliza nikwambie Naujati. Mimi kuwa karibu na binadamu ni kutafuta namna wanizoee na kujua makazi yangu ili iwe rahisi kufika sehemu yoyote ile bila kunishuku.
Kwa hiyo unahisi ni rahisi watu kuwa na wasiwasi na wewe?
Umesahau umetoka kuniambia nini juu ya kukutana kwako na wale watu kwa mara ya kwanza?
Ndiyo, walinitilia wasiwasi, lakini haikuwa ngumu sana kama unavyofikiri.
Tuachane na hayo. Tunaanzia wapi kwa kazi iliyobakia?
Nifuate.
Sijui kwa nini kakako ameshindwa kunielewa kabisa. Naamini kupitia wewe mwanamke mwenzangu unaweza kunisaidia kuongea naye.
Kwani kuna siri gani ambayo imejificha nyuma yako?
Ukiwa una maana gani?
Naona kama kuna baadhi ya mambo unafanya bila kumshirikisha kaka, na sijui ni kwa nini.
Kama lipi hilo ambalo nimelifanya bila kumshirikisha kaka yako?
Hivi mfano kama kaka akajua unaenda makaburini kutambika.
Makaburini?
Ni nani aliyokuambia kwamba mimi nimeenda makaburini kutambika?
Hivi unahisi ni rahisi mimi kukujibu swali lako ikiwa wewe haujanijibu swali langu?
Dada, samahani kidogo. Habari yako?
Salama.
Vipi, mbona kama haupo sawa? Kuna shida?
Nahisi kichwa kinaniuma.
Una shida gani hadi unafikia kuwaza hivi?
Kawaida tu, usijali.
Ni sawa, ila hupaswi kunificha, maana naweza kukusaidia.
Asante, nashukuru.
Mzidole, Mzidole, Mzidole. Naitwa Mzidole. Watu Kecha anaonekana ana shida.
Vipi?
Safi. Nimefika muda sana, ila naona kimya wakati niliambiwa kuwa unaishi na mwanamke.
Wewe nani amekwambia kama mimi naishi na mwanamke?
Kwa hiyo ulizani itakuwa siri wakati anafika hapa mchana?
Hebu achana na hayo. Nipe habari.
Hakuna habari zaidi ya hilo wewe kuishi na mwanamke.
Ni kweli nimemsaidia kuishi hapa kwa muda. Na sio kwamba atakaa hapa moja kwa moja, hapana. Na pia sio mtu wangu.
Oh. Sasa kaka, kwa nini usitumie fursa hiyo kuwa na mwanamke? Wifi tayari ndo hivyo. Au umemsaidia tu na una malengo nayo yoyote?
Muda ukifika nitakueleza kila kitu. Ila kwa sasa acha tu nimuite kama rafiki.
Au hakufai ni kibonzo?
Wewe naye ushaanza kibonzo. Wewe ngoja ukimuona, wewe mwenyewe utasema anafaa kuwa mke haswa.
Fanya jambo kakaangu, maana nasikia mtaa mzima wanamsifia yeye.
Wewe naye, hebu acha mimi niendelee kuseti mipango yangu.
Aya sawa, basi mimi natoka.
Ah, sawa.